Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali inaendelea kuimarisha miundombinu ya elimu kwa kujenga madarasa manne yenye thamani ya shilingi milioni 80 katika shule ya sekondari ya Matombo halmashauri ya wilaya ya Morogoro mkoani Morogoro. Akikagua miradi ya maendeleo katika halmashauri hiyo, Waziri Ummy amesema serikali itaendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya elimu ili kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia.
Morogoro oye! Nimekuja kukagua ujenzi wa maabara za sayansi kwa ajili ya wanafunzi wetu. Nimefurahi kuona milioni 30 tulioleta imetumika vizuri, kwa hiyo niwapongeze sana viongozi. Lakini ujumbe mkubwa ambao nimekuja nao kwa wana Matombo na wana Morogoro ni kwamba kazi itaendelea ya kuijenga Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa viwango, kasi na matarajio yale yale ambayo yalikuwepo ndani ya awamu ya tano. Kumekuwa na uzushi kwamba elimu bila malipo itaondolewa. Sio sahihi. Mkoa wa Morogoro kuanzia mwezi Julai na Agosti wameshapokea bilioni 1 na milioni 900 kwa ajili ya elimu bila malipo. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini na hapa Morogoro vijijini taarifa zangu zinaonyesha wameshapokea milioni 214 kuanzia mwezi wa 7 na mwezi wa 8 kwa ajili ya elimu bila malipo. Kwa sababu nimefika hapa Matombo na nimemsikia mheshimiwa diwani pamoja na mwalimu wakieleza changamoto za Matombo. Diwani amezieleza kidogo kwa hisia ambazo zimenivuta kwamba tangu shule hii ianzishwe mwaka 1947 na kukabidhiwa serikali mwaka 1988 hakuna hata darasa moja ambalo limeongezwa, limejengwa kwa kutumia fedha za serikali. Sasa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tunaenda kuweka historia hapa, tutajenga madarasa 4, lakini pia tutajenga bweni moja kwa ajili ya watoto 80. Kwa hiyo sasa hiyo mheshimiwa, nimekusikia vizuri sana. Na hii ndio maana kama Mama Samia anasema kazi inaendelea. Ataendeleza yale mazuri ya hayati, lakini atakwenda mbele zaidi.
Tufikishie shukrani zetu nyingi kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya. Lakini la pili, tunakushukuru umetuletea fedha kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya maboma yetu. Maboma zaidi ya 35. Fedha zaidi ya milioni 400 zimeletwa kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma kwa ajili ya shule zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Na la mwisho, Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa ziara yako kwenye hii shule. Kama ambavyo mkuu wa shule ameeleza, afisa elimu kata ameeleza, pamoja na mkurugenzi. Shule hii ni kongwe na wewe umeguswa kwanza kwa jitihada ambazo wananchi wa kata hii wanaifanya kwa kuanzisha miradi kwa nguvu zao, jambo ambalo kwa kweli ndio uzalendo ambao tunautaka kama taifa. Lakini kikubwa zaidi tunakushukuru kwa Mheshimiwa Rais kutuletea milioni 30 kwa ajili ya yale maabara, lakini pia tunakushukuru wewe binafsi kwa kutuahidi milioni 80 kujenga madarasa 4 kwa ajili ya watoto wetu kwenye sekondari hii.